Sasa hivi kumekuwa na mnong'ono ambao watu wengi sana kutokana na taarifa kuweza kuvuja kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba yani ni lazima klabu ya Yanga iweze kukutana pia na klabu ya Mamelodi Sundowns. Yani haijalishi ni kwamba katika hatua za makundi ambazo zitapangwa na CAF, lakini ni lazima na almost kabisa kumekuwa na matarajio hayo, na hata kwa msemaji wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally alizidi kuwacheka sana na kuzidi kuambia klabu ya Yanga haiwezi kufika popote, kwa sababu tayari kumeshaonekana kabisa kwamba kuna maandalizi mazuri katika upande wa makundi kuweza kuwakutanisha klabu ya Yanga lakini pia na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo haitojalisha kwamba labda Yanga watapangiwa makundi kwenye grupu moja na Al Ahly, Mamelodi lakini pia na Esperance de Tunis pamoja pia na klabu ya Yanga ambazo zitakuwa timu ziko nne, kwa sababu mpaka muda huu pressurization ipo ambayo inaonyesha kabisa kwamba kwa hivi vilabu ambavyo nimeweza kuvitaja vina asilimia kubwa kuweza kukutana kwa ukubwa ule ambao watu wamekuwa wakiutarajia. Yanga mpaka sasa hivi anapewa asilimia kubwa ya kuingia katika hatua za makundi, na hiyo ni jambo la kawaida, na hapo shida ni kwamba je, atakaopangiwa nao. Lakini mpaka sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba tayari kumesha kuwa na kampeni za kuhakikisha kabisa kwamba klabu ya Yanga na klabu ya Simba katika kombe la shirikisho, manake itatakikana sana kwa klabu ya Simba kuweza kupangiwa wale watu ambao wamekuwa ni vigogo, ili mradi tu kuweza kuwatoa na kutoa utawala wa hizi klabu mbili kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambapo zimekuwa ni tishio barani Afrika kwa hivi punde na hivi sasa. Hivyo nafikiri kwa upande wa klabu ya Mamelodi, wanajangwani, kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, bado ukisikia kisasi na bifu liko pale pale, haijalishi ni kwamba watawapanga pamoja kwenye kundi, lakini kisasi kiko pale pale. Most of the time ni ku keep in touch tu na Hatoboi Media. Ilo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatoboi Media.